Kuanzia leo, kwa siku kadhaa zijazo, polisi hawatatoka hapa. Polisi hawatatoka Madogo. County Police Commander mwenyewe atakuwa hapa mpaka wakati tutasema hali ni shwari. Hatungependa kuona tena kwamba kuna mtu amepoteza maisha yake ama amepoteza mali yake ama amefanyiwa nini. Tumesema pia kwamba atakapokuwa hapa, mbuzi 48 walioibwa warejeshwe kwa siku mbili. In 2 days. La sivyo, tumeongea na huyo mzee wetu mzuri, amesema watatoa mbuzi zingine 48 warejeshe mwenyewe, zile zikipatikana basi then iwe imelipwa. Na wale pia walioiba mbuzi 16, tumekubaliana na King hapa, mbuzi watarudi in those 2 days also. Those 2 days. Makosa mawili haiwezi kurekebisha jambo, yanaongeza tu makosa. Tuache kulipizana kisasi. Kila mtu apokee mali yake. Wale ambao wamepoteza maisha, polisi watazidi kufuatilia mpaka yule aliyeua apatikane na afungwe. Of course, kama kuna mtu alitumia bunduki hizi, si imechukuliwa na CID, wataangalia kwa ballistics wajue bunduki ilikuwa ya nani. Na washikwe. Hasa wale vijana walienda kupigana huko wakaumiza watu, we still want them. Wale watu ambao walienda wakaua, tunawataka. Wale watu walioiba mbuzi mbele ya soko, sokoni, mbele ya macho ya watu, tunawataka. Yule aliyeiba mbuzi hakuiba pekee. Mtu mmoja hawezi kimbiza mbuzi 48 na akaenda nazo. Lazima kulikuwa kuna kikundi. Kijana mmoja anajulikana na tumemwambia chief. Wale wengine pia lazima tuwajue. We must clean our society.
Wazee wetu sikizeni tafadhalini. Hii timu inakuja kuleta sisi pamoja tupate amani. Kila mtu aende nyumba, akienda nyumbani, kama ni mtoto, kama ni mama, kama ni mzee, mueleze kwamba amani iko. Watoto wasilale nje ya nyumbani leo, kwa sababu wageni yetu wamekuja kutangazia sisi. Wakati tuliingia chemba ndani ya ofisi, tumekubali amani, na tukitoka hapa tunaenda kueleza rumors. Jamani, si mzuri. Kama tumekubali, tumekubali, tumechukua ahadi na tutapambana amani tupate, sawa?